Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumepokea taarifa kwenye muda wa saa 9 kuwa kijana wetu Saidi Mbwana Bakari amefariki dunia baada ya kuanguka katika mto.
Wawapitisha intu na huku washakovunja na waje wapite huku
Lakini kijana wetu huyu ni mgonjwa wa maradhi ya kuanguka.
washatupaka
Kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, niwape pole wafiwa wote, lakini pia ni waombee kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awape subra katika kipindi chote hichi kigumu cha msiba.
mambo yetu sasa ndio yatokaliwa.
Lakini pia niendelee kuambia jamii, kwa sababu tunaona mto ambao umetukabili ni mto mkubwa sana, lakini pia kuna harakati nyingi ambazo zinakwenda.
Isa baba hajiwa hayupo yuko nyumbani
Kwa mfano, kuna watoto wetu wa wadogo wadogo. Kwa hiyo niendelee kuiomba jamii tuendelee kuwadhibiti watoto wetu kipindi chote hiki cha mvua, kwa sababu tunaona kuna maeneo mengi ya ambayo yanajikusanya maji kama maeneo haya.
hajui mena hadisi hivi sasa na hadisi wa mame kishada.
Ili kuepusha maafa, tujitahidi kuwadhibiti watoto wetu, lakini pia tuweze kuwajua watoto wetu muda gani wametoka, lakini muda gani wameingia. Kwa mfano, kijana wetu huyu tokea saa 3 asubuhi alipotoka nyumbani, lakini pia akaja kuonekana muda wa saa 8. Lakini kwa upekee baada ya kupewa taarifa tu, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vya ulinzi tumefika kwa ajili ya kuja kufuata zile taratibu ambazo zinastahili.
Haya, kwa majina naitwa Rashidi Daudi Mkasha, ni mtendaji Wizara ya Afya, ni mtumishi wa Wizara ya Afya. Tumeitwa hapa kuja kuangalia hiyo maiti ambayo kwa ilikuwa na maelezo kwamba alikuwa ni wa kifafa. Huyu baba alikuwa ni baba mtu mzima, lakini alikuwa na tatizo la kifafa kabla. Kwa hivyo kazama kwenye dimbwi la maji. Baada ya kuzama kwenye dimbwi la maji, bila shaka njia za hewa zikafungika, akanywa maji yaliyokuwa ni mengi na akaumia kwenye sehemu ya kichwa. Kwa hivyo hii kufungika kwa njia za hewa na kunywa maji yaliyokuwa ni mengi ndo iliyosababishia kifo chake. Kitu kiutaalamu wanaita asphyxia wenyewe wao. Kwa idea ni kwamba tunachokisema hapa ni kwamba watu kama hawa wenye vifafa mara nyingi tunataka familia zao zisiwaachie peke yao, yani kupotea kwenye mazingira yaliyokuwa hawajui watu wako wapi. Kwa sababu kama huyu mbaba tunamwangalia sasa hivi ni saa 10 tena na kidogo, lakini baada ya kumwangalia inaonekana toka saa 3 au saa 4 hivi tayari alishakufa huyu mtu. Kwa hivyo tunatoa wito kwa jamii kwamba watu kama wao wajaribu kuwa nao karibu, pia na kuwaleta kwenye maeneo ya hospitali, kwa sababu dawa za mambo hayo zipo na tunaweza tukaenda nao vizuri mpaka wakafika mwisho wa maisha yao na wao.